Zamani tulikuwa wanayekufa wazee tu, wazee peke yao, alafu mtoto marufuku kwenda kaburini. Sisi tunaambiwa kaeni nyumbani, kaeni nyumbani, mtoto haendi kaburini. Lakini sasa hivi watoto wadogo wanataka kaangalie kaburi inavyochimbwa na nini, wanakaa pale wanaangalia. Alafu zamani wakati wetu anakufa mtu mzee tu, kijana hafi. Na akifa kijana, nasikitika sana. Ila sasa vijana wakati ule tofauti na vijana wa sasa hivi. Vijana wakati ule walikuwa na hekima, wanasikiliza wazee wao. Lakini kijana wa sasa hivi, alafu kuna kitu kimoja bana siwezi kusahau. Nilipigwa na mjomba wangu mpaka ili nani hii ngozi ilitoka hapa imekuja kufunika jicho. Kisa alipita mpita njia tu, kapita njiani na mzigo, sikwenda kumpokea. Simjui anaenda wapi, ila umpokee, umsindikize hata kama mpaka hapo, mpe mzigo wake aendelee. Sasa mimi sikufanya hivyo, we nilikula mbarati kweli. Hiyo sisahau. Hiyo ilikuwa mwaka gani unajua? 62. Nikajiuliza, huyu mtu sio babu yangu, sio ndugu yangu, huyu mjomba kwa nini kanipiga hivi? Kwa hiyo mimi wakati huo, toka wakati huo nikimwona mtu yuko kule na mzigo namkimbilia, nampokea, sijui anaenda wapi. Basi ilikuwa hekima ndio hiyo. Lakini sasa hivi sijui kama kuna mtu anaweza, wewe unabeba mzigo kutoka hapa mpaka pale, hujakutana na mtu kabeba mzigo, wewe umebeba, kijana yuko njiani akakupokea. Haipo hiyo. Hiyo haipo sasa hivi. Unatukanwa na mtoto mdogo. Unatukanwa. Ndio maana maisha ya vijana sasa hivi yanakuwa mafupi. Hawezi akafikia kwa umri wangu. Wengi tunawazikazika tu, afu roho inaniuma sana. Unapokwenda kumzika kijana afu si tupu, roho inauma. Alafu wengi sasa hivi wanavuta sana, wanakunywa mipombe ya gongo, wamewaletea hizi nini sijui smart gin. Wewe kwanza ushangae pombe inaitwa jini alafu wewe ukanywa. Pombe inaitwa jini, jini. Wewe unakunywa tu, unakunywa tu. Alafu kuna nyingine nini ile imetokea. Ziko aina mbili. Kuna smart jini, jina zuri la kwanza, lakini la pili jini. Kama angekuwa na uelewa angesema hili jini si jini, jini kama jini inaweza tayari hapo ushaambiwa hilo jini. Wewe unakwenda unakunywa unaliweka tumboni. Kwa hiyo mnatembea na majini. Saa yote inakukata, damu zinatoka puani, masikioni. Jini si ndio kazi yake kukata hiyo. Kwa hiyo vijana sasa hivi wote wako hivyo. Na bila hiyo hafanyi kazi. Ndio anapelekwa kule wanaita nini? Sober house. Wameibukia kazi yao maalum kuokota makopo. Alafu vijana yani nguvu kazi ya kesho weshaharibika. Lakini afadhali walioenda sober house hiyo, waliogundua hiyo. Sasa hivi wamerudi wanapiga tai. Funga tai anakuja, lakini mimi ningeomba waache.